Katika madhabahu, nataka uelewe neno lako, neno Mungu aliloagiza upate kuwa imara katika Ukristo ulio nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mambo muhimu ya kuzingatia. Jambo la kwanza, usibadilike kwa sababu ya hali yako ulio nayo. Usibadilike kwa sababu ya hali yoyote unayokutana nayo katika maisha yako. Mambo muhimu kwa ajili ya mtu yeyote ambaye ameamini anataka kuwa imara, ambaye anataka kusimama kumtumikia Mungu, ambaye anataka kusimama si kumtumikia Mungu tu, mtu imara. Hata katika kazi yako usipokuwa imara, bado kazi yako itaharibika. Hata kwenye ndoa yako usipokuwa imara, ndoa itaharibika. Katika biashara usipokuwa imara, biashara itaharibika. Hata katika taasisi, mahali popote ulipo, katika ofisi uliyopewa kusimamia, usipokuwa imara, bado pataharibika. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo usibadilike kwa sababu ya hali yako. Zaburi 133, 137 mstari wa 4. Zaburi 137 mstari wa 4. Zaburi ya 137, Biblia inasema hivi. Zaburi ya 137 mstari wa 4, Biblia inasema, tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Sikia neno hilo la hawa ni wana wa Israeli. Nataka nikwambie hivi, hali unayokutana nayo isifanye ubadilike kumtumikia Mungu. Hali yoyote unayokutana nayo, haijalishi unakutana na magumu ya namna gani katika safari yako ya utumishi, haijalishi unakutana na mambo ya namna gani, haijalishi unakutana na fedha, mafanikio, haijalishi unakutana na kazi nzuri, haijalishi unakutana, haijalishi unaishi maisha ambayo yana uzima, maana kiburi cha uzima kinaweza kukubadilishia maisha yako ya utumishi. Haleluya! Kwa hiyo hali yoyote unayokutana nayo isikufanya ubadilike kumtumikia Mungu, isikufanya ushinde kuwa imara katika imani yako. Haleluya! Kuna watu ambao yani hali yoyote anayokutana nayo, akiumwa tu ameacha kusali. Haleluya! Amehama kwenye imani. Amehama kwenye imani, yuko kwa waganga wa kienyeji. Haleluya! Amehama, ametikisika, hakuwa imara, hakujua kama liko neno kwamba usitikisike, iweni imara. Haya yote lazima utakutana nayo, usije ukafikiri hauwezi kukutana nayo. Yesu Kristo akiwa kwenye maombi alikutana na shetani, akachukuliwa na shetani, shetani akamchukua. Kwa usije ukafikiri Ukristo ni lele mama, usije ukafikiri kuokoka ni kama kununua kitu. Nimeokoka na kama nimenunua wokovu. Yesu akachukuliwa na shetani. Yesu. Kwa hiyo kinatakiwa kusimama imara. Akachukuliwa, akapelekwa kujaribiwa, akachukuliwa na nguvu za shetani. Yesu. Haleluya. Kwa hiyo inatakiwa kuwa imara Mkristo. Acha kuwa lele mama kwamba kila kitu kinakubadilisha, kitu ambacho chochote tu kinakubadilisha. Wana wa Israeli walikuwa wanaimba, walikuwa wakimsifu Mungu, lakini wakati ulipofika wakatekwa, wakaambiwa imbeni. Wakaanza kusema, wanalalamika, tutaimbeje wakati wa ugeni, tumetekwa, tutaimbeje? Nataka nikwambie hivi, hata ukiwa gerezani wewe imba tu, wewe omba tu usibadilike. Hata ukifungwa na magonjwa wewe imba tu, msifu Yesu. Hata ukikutana na hali nzuri ya namna gani ya maisha umetoka, wewe mwimbie tu Mungu, usiache kwa sababu ya hali unayokutana nayo. Haleluya. Mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa gerezani, akawaandikia Wakorintho barua, akawaandikia Wagalatia, akawaandikia Wafilipi. Alikuwa gerezani ana moto ndani, anasema hakuna hata nikiwa gerezani na msifu tu Yesu. Anaimba Paulo na Sila gerezani. Alipofungwa peke yake alianza kuwaandikia Wakolosai, anawaandikia Wathesalonike, Amemwacha Mungu, wamekorofishana ndani, amemwacha na mume wake kwa sababu ya hakuwa imara. Haleluya! Iweni imara katika jina la Yesu. Haleluya! Usitikisike na magonjwa, usitikisike na vitu unavyokutana navyo. Biashara imeyumba kidogo tu, kuwa imara, ng'ang'ana mpaka umalize. Kuwa imara, ng'ang'ana mpaka umalize. Katika madhabahu nataka uelewe neno lako, neno Mungu aliloagiza upate kuwa imara katika Ukristo ulio nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mambo muhimu ya kuzingatia. Jambo la kwanza, usibadilike kwa sababu ya hali yako ulio nayo. Usibadilike kwa sababu ya hali yoyote unayokutana nayo katika maisha yako. Mambo muhimu kwa ajili ya mtu yeyote ambaye ameamini anataka kuwa imara, ambaye anataka kusimama kumtumikia Mungu, ambaye anataka kusimama si kumtumikia Mungu tu, mtu imara. Hata katika kazi yako usipokuwa imara, bado kazi yako itaharibika. Hata kwenye ndoa yako usipokuwa imara, ndoa itaharibika. Katika biashara usipokuwa imara, biashara itaharibika. Hata katika taasisi, mahali popote ulipo, katika ofisi uliyopewa kusimamia, usipokuwa imara, bado pataharibika. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo usibadilike kwa sababu ya hali yako. Zaburi 133, 137 mstari wa 4. Zaburi 137 mstari wa 4. Zaburi ya 137 mstari wa 4. Biblia inasema, tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Sikia neno hilo la hawa ni wana wa Israeli. Nataka nikwambie hivi, hali unayokutana nayo isifanye ubadilike kumtumikia Mungu. Hali yoyote unayokutana nayo, haijalishi unakutana na magumu ya namna gani katika safari yako ya utumishi, haijalishi unakutana na mambo ya namna gani, haijalishi unakutana na fedha, mafanikio, haijalishi unakutana na kazi nzuri, haijalishi unakutana, haijalishi unaishi maisha ambayo yana uzima, maana kiburi cha uzima kinaweza kukubadilishia maisha yako ya utumishi. Haleluya! Kwa hiyo hali yoyote unayokutana nayo isikufanya ubadilike kumtumikia Mungu, isikufanya ushinde kuwa imara katika imani yako. Haleluya! Kuna watu ambao yani hali yoyote anayokutana nayo, akiumwa tu ameacha kusali. Haleluya! Amehama kwenye imani. Amehama kwenye imani, yuko kwa waganga wa kienyeji. Haleluya! Amehama, ametikisika, hakuwa imara, hakujua kama liko neno kwamba usitikisike, iweni imara. Haya yote lazima utakutana nayo, usije ukafikiri hauwezi kukutana nayo. Yesu Kristo akiwa kwenye maombi alikutana na shetani, akachukuliwa na shetani, shetani akamchukua. Kwa usije ukafikiri Ukristo ni lele mama, usije ukafikiri kuokoka ni kama kununua kitu. Nimeokoka na kama nimenunua wokovu. Yesu akachukuliwa na shetani. Yesu. Kwa hiyo kinatakiwa kusimama imara. Akachukuliwa akapelekwa kujaribiwa, akachukuliwa na nguvu za shetani. Yesu. Haleluya. Kwa hiyo inatakiwa kuwa imara Mkristo. Acha kuwa lele mama kwamba kila kitu kinakubadilisha, kitu ambacho chochote tu kinakubadilisha. Wana wa Israeli walikuwa wanaimba, walikuwa wakimsifu Mungu, lakini wakati ulipofika wakatekwa, wakaambiwa imbeni. Wakaanza kusema, wanalalamika, tutaimbeje wakati wa ugeni, tumetekwa, tutaimbeje? Nataka nikwambie hivi, hata ukiwa gerezani wewe imba tu, wewe omba tu usibadilike. Hata ukifungwa na magonjwa wewe imba tu, msifu Yesu. Hata ukikutana na hali nzuri ya namna gani ya maisha umetoka, wewe mwimbie tu Mungu, usiache kwa sababu ya hali unayokutana nayo. Haleluya. Mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa gerezani, akawaandikia Wakorintho barua, akawaandikia Wagalatia, akawaandikia Wafilipi. Alikuwa gerezani ana moto ndani, anasema hakuna hata nikiwa gerezani na msifu tu Yesu. Anaimba Paulo na Sila gerezani. Alipofungwa peke yake, alianza kuwaandikia Wakolosai, anawaandikia Wathesalonike. Yuko gerezani, haachi kwa sababu ya kifungo chake, Anawaandikia Waefeso, anasema waambie Wafilipi, haachi kumtumikia Mungu. Usiache kumtumikia Mungu kwa sababu ya hali unayokutana nayo. Usiache kumtumikia Jehova kwa sababu ya kila unachokutana nacho. Kuna watu njaa tu ya siku mbili ndani ya nyumba amemwacha Mungu. Wamekorofishana ndani. Amemwacha na mume wake kwa sababu ya hakuwa imara. Haleluya. Iwe ni imara katika jina la Yesu. Haleluya. Usitikisike na magonjwa. Usitikisike na vitu unavyokutana navyo. Biashara imeyumba kidogo tu. Kuwa imara, ng'ang'ana mpaka umalize. Kuwa imara, ng'ang'ana mpaka umalize. Panda mlima mpaka umalize. Paulo hakuacha. Paulo hakuacha. Gerezani alimsifu Mungu. Anasema unaweza. Lakini anamwandikia Timotheo. Anasema Timotheo mwanangu, usiache yale maagizo niliyokuwa nikikuagiza. Usiache. Anaandika tena anasema hivi, ukisoma huo waraka hapo, wapelekee watu wengine huko Efeso wakasome. Yaani ana shauku ya kumtumikia Mungu wala haachi. Haleluya. Hakuacha kwa sababu ya gereza. Hakumwacha Mungu. Kuna watu wamekutana na vitu vidogo tu, wamemwacha Mungu. Amekutana na kitu kadogo tu kwa sababu hayuko imara ndani ya nyumba. Wamekorofishana tu kidogo, ameacha na kuja kanisani. Ndio nitaenda kanisani huko. Ameacha kanisa. Hali unayokutana nayo, haijalishi umetajirika usiache kuomba. Haijalishi umefanikiwa usiache kuomba. Umepata mke mzuri na mume mzuri usiache kuomba. Umepata kazi nzuri usiache kuomba. Usitikisike kurudi nyuma, wala usigeuke kubadilisha. Hivyo vitu vimewageuza wengi. Wengine walipofanikiwa wakaacha kuomba, wengine walipofanikiwa wakaacha ibada, wengine watoto wao walipofaulu wakaacha kuomba, wakaacha hata kukumbuka kurudisha sifa kwa Bwana. Nini? Vitu muhimu wakawa wamesahau. Jambo lolote linapokuja lina kasi ya ajabu, liombe, lipe muda. Hata kama kuna mtu ameleta jambo baya kwako, kwamba ili umesikia, wewe mwambie naomba nipe muda, nitakurudishia jibu, nizungumze na Mungu. Haleluya. Harudi tena huyo kama alikuletea umbea. Haleluya. Wewe mwambie rafiki yangu, nimekusikia, naomba nipe muda nizungumze na Mungu. Daniel akasema nipeni muda. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Zingatia mambo muhimu hayo. Jambo la pili, usifadhaishwe na makwazo. Usifadhaishwe na makwazo. Wathesalonike wa kwanza 3:3. Thesalonike wa kwanza 3:3. Wathesalonike wa kwanza 3:3. Usifadhaishwe na makwazo. Mambo muhimu sana hayo. Usipoyalinda haya utatikisika tu. Utatikisika tu. Wathesalonike wa kwanza, twende taratibu upate kunielewa vizuri. 3 mstari wa 3 anasema hivi: mtu asifadhaishwe na dhiki hizi, maana ninyi wenyewe mnajua ya kuwa twawekewa hizo. Bwana Yesu asifiwe. Katika utumishi wako usifadhaishwe na makwazo, wala usikwaze wala usikwazike. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu wametengenezewa maisha yao kwa ajili ya kukwaza watu. Kwa hiyo wewe uliye Mkristo uliyeamini, usifadhaishwe na makwazo. Wako watu walioumbiwa kumfaza watu. Kwa hiyo kuna mwingine tu anakuona kuja kule, anasubiri kukutana naye, ameamua tu kukukwaza. Mwingine anasema nitampita bila kumsalimia. Haleluya. Wewe na wewe unajipanga kivyako. Haleluya. Unajipanga kukwazika, unajipanga kumkwaza. Usikwazike na kitu chochote ukitaka kuwa imara. Hata kukwazika na taa inayokaa huku. Usikwazike na mwenyekiti wako, usimkwaze mwenyekiti, usimkwaze mwalimu wako, wala mwalimu usiwakwaze watu unaoongoza. Usikwaze wewe mpiga vyombo, watu wanaosimamiwa na wewe. Acha kumkwaza huko, hata mke wako usimkwaze, hata mume wako usimkwaze, watoto wako usiwakwaze, wazazi wako usiwakwaze. Acha kukwaza na kukwazika. Ukikwaza na kukwazika, wewe utakuwa ni mlango wa shetani kukutumia. Haleluya! Ni mambo muhimu ya kuzingatia.
Kuwakwaza watu. Watu wengine wamejipanga tu kukwaza. Yaani nasema leo naenda kumkwaza mwenyekiti, hanijui mimi leo. Naenda, namuendea. Haleluya. Huyu amejipanga. Na wewe ukijipanga naye amejipanga, mambo yanavurugika. Haleluya. Haleluya. Hata mke wako amejipanga, anasema aje, anapiga simu, uko wapi? Amejipanga ufike ili aachilie maneno yake aliyojipanga. Acha kujipanga kwa ajili ya mume wako katika jina la Yesu. Na wewe mwanaume, acha kujipanga kwa ajili ya kukwaza watu wengine. Na ninyi vijana, acheni kujipanga kuwakwaza viongozi wanaowaongoza. Na nyinyi viongozi, acheni kujipanga kuwakwaza mnaowaongoza. Haleluya. Ndio, kuna watu wanajipanga, anajipanga kwanza. Msikwaze wala msikwazike. Ukiishi maisha hayo yatakuwa ya ujasiri. Anapokuwa mtu anafikiri amekukwaza, anakuta huko neutral tu, anatafuta, anakuja kukuuliza, hivi umenisikia niliyosema? Unasema nimesikia, kwa sababu anajua nimekukwaza. Uko free, uko neutral, kwa sababu unajua neno la Bwana ya kwamba msikwazike. Anakuta, anakuuliza umesikia kweli? Unasema nimesikia, kwa sababu neno la Bwana. Haleluya, haleluya. Ndio. Usikwazike wala usikwaze. Kuna watu wamejipanga kukukwaza na wewe usijipange kukwazika. Uwe neutral ili watu waanze kujiuliza, hivi ameelewa au hajasikia? Anakuuliza, hivi ulimuelewa? Anasema nilielewa, ila ninalo neno la Bwana na msikilize Bwana atakayoyasema. Usikwazike na hao wanaokutafuta, usikwazike, hao wanatafuta tu ili urudi nyuma, ili waone kama uko imara. Sema nasimama imara leo katika jina la Yesu aliye hai. Acha kukwazika kwazika. Kuna watu wanatunza tu vitu, yaani anatunza. Usikwazike mama, nakwambia. Haleluya, haleluya. Ndio nataka uelewe leo, nataka nikufundishe baadhi ya mambo machache tu. Haleluya. Ndio, ila jioni nitakuwa nafundisha, jioni nitakuwa nafundisha mwenyewe. Nitakufundisha njia tatu za kukufanya ufanikiwe bila kuzuiliwa na mtu wa aina yoyote, ila wewe uje tu. Alafu njia nyingine, yaani hizo njia za kukufanya unaweza ukapita hapa watu bila kukuona, utasema mazingaombwe. Nitakufundisha jioni. Haleluya! Ndio, wewe njoo tu. Hapa nakwambia kuna watu hapa hawanioni. Mimi ndo nakwambia kuna watu hapa nilipo hawanioni, ila wewe ndio uelewi. Mimi ndo nasema, na pia kuna watu hapa hawanisikii kwa mamlaka niliyopewa hapa hapa. Haleluya. Nakwambia sikutanii. Sasa njoo ujifunze jioni. Si unakaa tu unasema. Watu wengine walinikuta nafundisha kule, wakasema haya hafundishagi kwetu. Unakuja ujifunze wapi? Hafundishaga. Wakanikuta kwenye kanisa nafundisha. Watu wanasema haya anayefundisha haya anafundisha hapa kwetu afundisha. Anayesema haji. Utajifunza wapi? Wewe njoo uone. Njoo uone. Njoo uone. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Usikubali maswali ya upuuzi. Usikubali maswali ya upuuzi. Nataka nikwambie, ukitaka kuwa imara, usikubali maswali yoyote ya upuuzi katika wokovu wako, katika kazi yako, katika ndoa yako, katika biashara yako, katika maisha yako juu ya watoto wako, katika maisha yako juu ya wazazi wako, katika maisha yako juu ya mume wako, juu ya mke wako, juu ya kazi unayoifanya. Usikubali maswali ya upuuzi juu ya kanisa lako, juu ya watumishi wako, juu ya viongozi wako. Usikubali maswali ya upuuzi. Kuna watu maswali ya upuuzi anajibu maswali ya upuuzi, nyumba yake yote anaianika maswali ya upuuzi, biashara yake yote anaianika maswali ya upuuzi, kanisa lake anaanika wachungaji maswali ya upuuzi, anaanika kanisa lake lote. Unajua sisi wazee wa kanisa, unajua sisi, anaanika kila kitu. Nataka nikwambie hivi, maswali ya upuuzi usisikilize wala kuyakubali. Haleluya. Kamata sikio lako namna hii, sema sikio langu, usikubali kusikiliza maswali ya upuuzi kwa damu ya Yesu. Usikubali maswali ya upuuzi. Kuna watu wanajibu tu, yani anakutakisha unatoka kama kwanza. Ngoja tumuulize huyu tunamfahamu, atajibu tu. Hivi nini kinachoendelea kanisani kwetu? Tunasikia. Sasa subiri, subiri.
Maswali ya upuuzi kwa ajili ya maisha yako ni jambo muhimu. Nakwambia, Mkristo yeyote aliye imara hawezi kujibujibu hapo, anatafuta muda. Akimuuliza mtu anasema nipe muda nipate kukujibu. Leo sijajipanga, sitakujibu kwa usahihi, naomba unipe muda. Jambo lenyewe linahitaji muda. Haleluya! Sio mtu anakuuliza tu, wewe, nimesikia jana mume wako amerudi usiku. Nikwambiage mwenzako, yani mimi sio jana tu, mimi ninavumilia tu. Acha ujinga wewe. Haleluya. Unasimulia hata mambo ya nyumbani kwako. Acha mambo haya. Kila nyumba ina mambo yake, kila biashara ina changamoto zake. Hakuna palipokosa changamoto. Nataka nikwambie hivi, hakuna jambo lisilo na changamoto. Kama Yesu alichukuliwa, kama nabii Yeremia alichukuliwa, kama Daudi alichukuliwa, kama Daniel alichukuliwa, na yule wewe unataka kuniambia acha kusema sema, kujibu maswali ya upuuzi. Mkristo imara, simama, usitikisike. Mtu akikuuliza swali mwambie Bwana, hayo mambo sijaisikia. Kuna watu wengine wanajibishana hata mambo ya Mungu. Yesu alizaliwa wapi? Mama yake aliwahi wapi? Nyumba anajibishana mambo ya upuuzi. Haleluya. Acha upuuzi. Usijibishane na watu mambo ya upuuzi kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya ndoa yako. Acha upuuzi. Kujibu maswali ya upuuzi yanakusababisha wanakuchora, yanakusababisha wanakujua. Wanasema swali kama hili labda muulizage fulani, wanakujua kwa sababu wewe ni mpuuzi. Acha upuuzi. Hata mizaa ni upuuzi. Kuna watu wengine mizaa inazidi kwenye vikundi vyao, mizaa inazidi ambayo ni upuuzi, ambayo unaweza ukazalisha mambo yasiyofaa. Nataka nikwambie, acha. Hata vijana, achaneni upuuzi. Mtu anakutania tania mara mbili mara tatu, huo ni upuuzi. Acha upuuzi huo. Hata nikurudia leo hii, mwambie acha upuuzi huo. Acha upuuzi huo, ni mke wa mtu. Mizaa mara mbili haitakiwi. Acha upuuzi, ni mume wa mtu. Mizaa haitakiwi. Haleluya. Kwa hiyo acha upuuzi. Mkristo wa Mungu ambaye umeamua kuwa imara, simama imara, wafundishe watoto habari hizi, mfundishe mume wako. Acha upuuzi, acha upuuzi. Haleluya. Ndio nakupa na kifungu.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Acha maswali ya kipuuzi. Timotheo wa pili 2:23. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili 2:23. Ninakufundisha mambo muhimu. Sije ukasema hatukufundishwa haya. Utakapokuta tunafundisha mahali pengine, na leo nimekuambia jioni nakufundisha mambo ambayo ukitaka baraka ambazo hazipingiki, hata ukizuia na mgari pale kwamba utapita, unapita tu. Haleluya. Haleluya. Hapa hapa kanisa la Yeriko kuna vitu vyetu hapa, wala haviko huko, viko hapa. Uzima wetu hapa, ufunguo uko hapa, uzima uko hapa, neema iko hapa hapa. Kila kitu unachotafuta huko kiko hapa. Kazi yako ni kufanya na kutii tu ili upate kukutana na vitu vyako. Haleluya. Timotheo wa pili 2:23. Biblia inasema hivi: walakini uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, ukijua ya kuwa huzaa magomvi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hapo tumepita kwa kuokoa muda, nimeshahubiri tayari hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Usiache haki, jambo hilo ni lingine. Usiache haki utake njia za mkato katika safari ya maisha yako, vitakuyumbisha tu. Sikiliza vizuri, usiache haki utake njia za mkato. Kama wewe ni Mkristo uliamini, utakuwa imara. Usiache haki ukapita njia za mkato. Bwana Yesu asifiwe. Njia za mkato zina shida. Nikusomee kabisa nini, nikishuka hapo niendelee kudadavua. Haleluya, haleluya. Zaburi ya 23. Zaburi ya 23 mstari wa 3. Zaburi ya 23, Zaburi ya 23 23 mstari ule wa 3. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Some tena Mathayo 4 mstari ule wa 8 na wa 9. Mathayo 4 mstari ule wa 8 na wa 9. Usije ukakuta nafundisha ukasema hafundishi, wewe ndio utakuwa umebaki. Bwana Yesu asifiwe. 4 mstari ule wa 8 na wa 9. Anasema akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu ni wa 8, nianze wa 8. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msimsujudie Bwana, usimsujudie, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake. Haleluya, haleluya. Njia za mkato, njia za mkato, njia yoyote ya mkato haikupagi muda wa kuomba. Njia yoyote ya mkato haikupagi muda wa kuomba. Waulize watu waliooana waliorukia dirishani kama walipata muda wa kuomba. Haleluya. Muulize mwizi kama aliomba. Muulize mtu yeyote ambaye alikabwa kama aliomba. Kama yule anaenda kumkaba mtu anaomba. Kama yaani jambo lolote nataka nifanye hivi la mkato. Watu wengi habari za mkato zimesababisha wajutie maisha yao. Hawakumpa muda Mungu wa kuomba kwa sababu ya kutaka mkato. Saa nyingine hamwambia hata ndugu yake, kumbe anatapeliwa kwa sababu ya kutaka mkato. Sasa nikimwambia huyu, kwa sababu najua mtu asiyekuwa na muda wa kuomba hana muda wa kumshirikisha mtu. Ni mtu mwenye kawivu fulani, anataka wamuona kilibuka tu, kama waniona nimeibuka. Sasa anapotaka kutapeliwa hawezi kuomba wala kumshirikisha mtu, kwa sababu hana ushirika wa Roho Mtakatifu. Ukiona mtu hataki kushirikisha watu, huyo ni dalili ya kwamba hana Roho Mtakatifu ndani. Haleluya. Ushirika hataki. Hamshirikishi mtu kama bwana, unajua kuna biashara nimekutana na mtu anataka kuniambia. Yaani kumshirikisha. Kuna watu wa karibu ambao utakuambia. Huwezi ukakosa mchungaji, huwezi ukakosa mlezi, huwezi ukakosa mzazi, huwezi ukakosa yani rafiki wa karibu hata wa kwanza wa pili ukakosa kumwambia. Haleluya. Kwa sababu hiyo vitu vya mkato vimefanya watu wengi wajute. Kuna watu ilikuja mikoba hii hizi si wanaita ni vya kukopesha hivi, vimewafanya watu wengi wajute. Hakuombea, alichukua hela huko huko sokoni kule tarafani, anarudi kakutana na kideo, kanunua, anarudi na wigi, kanunua na masendo, kanunua, amerudi na masuti, amenunua. Yani hana muda wa kuombea hiyo hela amechukua kwenye mkopo, hana muda wa kuiombea, hana muda, yani njia za mkato. Haleluya. Njia za mkato hazikupagi muda wa kuombea, unaanza kujipigania mwenyewe. Njia yoyote ya mkato imefanya watu wajute. Mtu anataka leo leo ajenge nyumba, ajaze furniture zimejaa ndani. Leo leo atavikuta wapi hivyo vitu? Anataka kupita mkato. Njia za mkato zimefanya watu waende kwa waganga wa kienyeji. Njia za mkato zimefanya watu waibe. Njia za mkato zimefanya watu wajiuze. Njia za mkato zimefanya watu wafanye biashara haramu. Ni bora njia iwe ndefu lakini iliyobeba majibu yako. Ni bora njia iwe ndefu lakini iliyobeba utukufu wa Mungu. Sema siku ya leo, siku ya leo, naomba damu yako initetee, inionyeshe njia za mkato na njia za haki, kwa jina la Yesu, amen. Tunaendelea. Ni saa 3:12, na uangalia muda. Haleluya. Nimeweka huu muda ili kama panabaki basi tutamalizia ibada hii ya pili.
Lakini nataka uelewe, kama hujamaliza utamalizia. Kama utakuwa unataka kujua kiundani utasimamaje. Watu wametikiswa na vitu tudogo tu, anajua huyu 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 namtikisa na hiki. Haleluya. Na katika njia za mkato watu wamejaa madeni. Njia za mkato zimewajaza watu madeni. Naongea na mtu mmoja hapa, lakini kwa madhabahu iliyobeba majibu yako, usitazame huko nje. Hapa hapa yupo Yesu wa kukuonesha njia sahihi, wa kukuonesha mahali sahihi ambapo ni penyewe palipobeba majibu yako ni katika madhabahu hii. Hii madhabahu niliokoka hapa hapa, na siku ya kwanza ninaokoka, aliniongoza sala ya toba mtumishi wa Mungu hapa Jeremia Mwaweza, nilipiga magoti hapa, sisahau siku nilipo piga magoti hapa hapa hapa, nimekutana na Mungu hapa. Wewe unayefikiri Mungu hayuko hapa, tumekutana naye hapa hapa. Umechelewa wewe tu. Haleluya. Usijiunge na manunguniko, usijiunge na vikundi vya manunguniko. Jambo muhimu sana hilo, na wewe ukafundishe na watu wengine huko. Usijiunge na vikundi vya manunguniko. Soma kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 4. Msinung'unike, nimekupa kifungu. Kunung'unika, labda nataka nikwambie, ukiona watu wananung'unika, wana jambo la kuunda uasi. Ni uasi. Ukiona watu wananung'unikiana, yani wananung'unika, wanaonung'unika wote kwa ajili ya serikali hii ya mama yetu Samia Suluhu Hassan ni waasi. Ukiona unanung'unika, wewe una roho ya uasi. Ukiona unanung'unika, una roho ya uasi. Tulikuwa na sadaka hapa kwamba tunaomba maroho yote yanayotufuatilia mwisho na yakoma leo. Nataka nifanye hivi, kama unaendelea kunung'unika, bado kuna roho ya uasi ndani yako. Na uasi, Biblia inasema ni sawasawa na dhambi ya nini? Ya uchawi. Haleluya. Ndio, usinung'unike. Kuna na kunung'unika, kazi ya wanung'unikaji, labda ni kwamba kunung'unika ni jambo la kukosoa. Yeye ni mkosoaji, anakosoa. Umemwona mtumishi anavyohubiri pale, hivi unamwelewa mchungaji, hivi unamwelewa? Yaani yeye kukosoa, ona anavyofanya, kukosoa. Mtu yeyote anayekosoa ndiye mnung'unikaji. Haleluya. Usinung'unike, nataka nikwambie, acha kumnung'unikia mume wako, hata akifanya vibaya, wewe msifie tu, kazi yako ni kumkosoa tu. Yaani wewe hujui kufanya hivi, wenzako wanafanya hivi. Acha kunung'unika.
Amina.
Usinung'unike. Unaponung'unika nung'unika ni roho ya uasi. Unapandikiza kuikazia roho ya uasi. Unaponung'unika, kuna watu yani wananung'unika, anamnung'unikia kiongozi wake, anamnung'unikia kiongozi anayemuongoza, wananung'unika juu ya viongozi, wachungaji. Usinung'unike juu ya wanaokuongoza. Usinung'unike hata huko unakofanya biashara, usinung'unike, unakosoa kosoa. Yaani mtu anayenung'unika ni yule anayekosoa. Umeona wanavyoiba, hawajui hata kuiba. Unaona wanavyohubiri, unaona yani yeye kazi yake ni kunung'unika nung'unika, kukosoa. Haleluya. Anakosoa kila kitu, kazi yake ni kukosoa. Kwa hiyo usiwe mnung'unikaji. Unaponung'unika ni dalili ya roho ya uasi, ni dalili ya roho ya uasi. Ukiona mtu mmemaliza kikao, wanaanza ibada zingine za pembeni, anataka mjadili, huyo ni mkosoaji, anakosoa. Uliona, ulisikia pale, yaani yeye ni kukosoa. Hivi hapa nahubiri, kuna watu wananung'unika hivi, amevuta muda na tena kuvutia muda mpaka ukome leo kwa jina la Yesu. Si kazi yako ni kukosoa kosoa. Umemwelewa mtume? Umemwelewa? Ndio, utanielewa tu. Ndio nakwambia, ndio roho ya nini? Ya uasi. Roho ya uasi Biblia inasema ni sawa sawa. Katika kitabu cha Samueli kama sikosei, ni sawa sawa na nini? Na uchawi kabisa. Roho ya uasi. Kwa hiyo acha kukosoa kosoa, acha kumkosoa mtoto wa mwenzio hivyo hivyo anapendeza. Acha kukosoa mume wa mwenzio hivyo anapendeza. Acha kumkosoa mke wa mwenzio hivyo anapendeza. Acha kumkosoa, acha kukosoa kosoa ndoa ya wenzako hivyo hivyo inasonga. Acha kukosoa, mwachie Mungu ndiye anayefanya. Acha kuwakosoa wenzako. Hivyo hivyo mwenzako anavyotenda, anamshukuru Mungu nyumbani mwake. Wewe unakosoa ndoa yao, wanakula, wanashinda na njaa, wanavaa nguo hiyo hiyo kila siku. Acha kukosoa, ameridhika mwenzako. Acha kukosoa, acha kukosoa kosoa. Ukitaka kuwa imara, acha kukosoa kosoa wenzio. Na kukosoa kosoa ni roho ya uasi. Haleluya, haleluya.
Haleluya. Tunaendelea, ni mambo muhimu. Sema mambo muhimu. Mambo muhimu kwa ajili ya wokovu wangu. Usipokuwa na mambo muhimu, wanakutegea tu na kuja kama wanasema huyu tunamfaza hapa hapa. Nasema wanamfaza tu, mtoto wako amefanya hivi. Yeah! Unatoka hata nguo hujafunga. Hii. Haleluya. Unaacha hata kupiga kwa sababu unahemuka na kila kitu na wanakujua. Acha kuwa kujulikana kwa majulikano kama hayo. Haleluya. Wajue msimamo wako kwamba huyu Bwana kwa jinsi alivyo, labda gia gani upange, amesimama yake, anamsimama na Mungu. Ujipangaje? Maana huyu Bwana macho yake hayapepesi ovyo ovyo. Huyu Bwana amesimama imara. Gia gani utakayomwingilia huyo? Huyu utafuta gia nyingine, hiyo ni ndogo. Wanajua imani ulio nayo, wanajua gia hii itampeperusha, wanajua huyu kidogo tu anaweza kaacha hata na ndoa, lakini kuna mijitu imesimama kama Danieli hatikisiki na vyakula, kama Yusufu hatikisiki na Potifa mke wake, kama watumishi wa Mungu hawakutikisika. Acha kutikiswa na vitu vya dunia. Haleluya. Unatikiswa kidogo tu, hata watoto wadogo wanakutikisa. Haleluya. Watu wajipangange kuja kukutikisa Bwana. Anajipanga huyu jamaa gia gani ya kumwingilia? Gia hii ni ndogo, tafuta gia nyingine. Waingiage gharama, sio mtu anakuingilia tu bila gharama yoyote. Haleluya. Yaani pambanage kwamba Bwana huyu alianza na mimi tangu mwaka kadhaa mpaka leo hii, lakini nimefika hapa, tumeona tuliweke peupe. Yaani sio mafichoni, kwa sababu unapepesuka tu jambo umeharibikiwa, umetikisika. Haleluya, haleluya. Acha kutikisika. Ni mambo muhimu, mimi nakwambia. Mambo muhimu ni mengi, sio kwamba liko moja, ni mengi. Tutakapoishia ndo hapo hapo. Haleluya, haleluya. Nimekwambia usijiunge na manunguniko. Nimekupa na kifungo kabisa. Na kifungo kabisa, Filipi 2 mstari wa 4. Usigeuke geuke katika maisha yako. Usiwe mtu wa kugeuka geuka. Usiwe mtu wa kugeuka geuka na kubadilika, kurudi nyuma, kuyarudia yale uliyokuwa unayafanya zamani. Haleluya. Usigeuke geuke. Mwanzo 19 mstari wa 17. Usigeuke geuke wala usiwe mvivu. Niunganishe mambo mawili hapo. Usigeuke geuke kuwa mvivu. Mtu kama alikuwa anafanya kitu ameacha, anarudi nyuma, huyo ni mvivu wa kufanya jambo hilo. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, haya mambo ni muhimu sana. Usije ukasema hakutufundisha. Huyu Rutu, huyu mke wa Rutu, Biblia pale ndivyo inavyosema, aliambiwa kabisa na malaika kama jana, Bwana, kesho asubuhi tunakuja kuwasha kiberiti hapa, ondoka wewe na ndugu zako na familia yako, ondoka. Lakini kwa sababu ya kutokuelewa, haleluya, haleluya, akaamua kugeuka. Walimwambia usigeuke, na asubuhi alikuwa bado ni mvivu. Malaika wakatoka mbinguni wakashuka kwenda kumshurutisha, wakamtoa nje. Biblia inasema wakamtoa nje malaika. Yaani kuna watu jamani ni wazito, ni wagumu, yaani hata malaika anambishia malaika. Haleluya. Malaika amemwambia Bwana, kesho asubuhi ondoka, tunakuja kuwasha moto. Amekaa tu, amekaa ndani. Uvivu, kuna watu wavivu hapa. Wavivu nakwambia kwenye maombi hawakuja hata siku moja. Wanakwambia kwenye maombi kuna majibu yako. Anakaa tu dukani, anaishi kwa maombi ya watakatifu walioko milimani wanaomba. Kuna watu hawajui kama kuna watu wako mlimani kule wanaombea balizi. Wanakuombea na wewe. Usiishi kwa maombi hayo tu kila siku. Usije kusema bwana napita tu. Kuna mtu kwa mlimani anasema uepushe watu na ajali, unapita bila kugongwa. Anasema uepushe watu na hatari za moto. Pale pale kwenye moto unapita. Wewe unaposema kwenye kuomba unafikiri nitaomba. Kuna watu mpaka hivi nakwambia wana miezi mitatu minne hawatoki mlimani, wanahakikisha mali zinakuwa salama. Anapokuwa hajapata habari mbaya, anajua ni majibu ya maombi yake. Anapokuwa sikia ajali, anajua ni majibu ya maombi yake. Anaposikia uchaguzi unapita salama, anajua ni majibu ya maombi yake. Haleluya, haleluya. Watu wavivu, akatolewa vyombo nje, nje, toka nenda mlimani. Na hapo akamwambia, yani malaika mwenyewe, malaika. Haleluya. Anazungumza na malaika bado haelewi.
Lakini wasimwambie Yesu habari zake hata siku moja kwamba wasaidie. Kuna watu ambao wewe ni msaada wake, hawezi kukwambia kwa sababu hajasimama imara kwamba Bwana, naomba univushe hapa. Mungu amekupa neema ya kunivusha, naomba unisaidie nifanye kitu gani? Yuko mtu ambaye anaweza kukaa mahali akafunga siku 3, anazungumza na Mungu na utafuta uso wa Bwana. Huyo bila shaka Mungu atasema naye. Hawezi kusema na mtu sokoni. Kule sokoni ni udhihirisho wa kuweka vitu halisi tu, ni yale ambayo umeshayaomba. Nataka nikwambie hivi, acha uvivu katika kazi unayoifanya, hasa hii na kazi huku unayoifanya. Acha uvivu ndani ya nyumba yako, acha uvivu kwenye familia, acha uvivu kwenye nyumba yako, hata kazi uliyopewa, acha uvivu. Mkristo haruhusiwi kuwa mvivu. Haleluya. Nazungumza uvivu na kurudi nyuma, usiwe mtu wa kugeuka. Mke wa Lutu akageuka nyuma, akageuka kuwa chumvi. Haleluya. Hii ya kujilinganisha, watu wanahemuka kujilinganisha. Kuna mahali nilikuwa nafundisha nikasema hivi, kuna watu katika hali ya kutaka kujilinganisha na fulani, anapambana watoto wake, yani anapambana watoto wake wanakosoma shule, ni shule tu nzuri ambayo ina viwango vya kwake, anapambana, anataka apeleke kule wanakolipa milioni 3, milioni 4, na huku hana madeni, huku nyuma yamerundamana, kwa sababu hana muda wa kumwomba Mungu kwamba Mungu nipeleke mtoto wangu shule gani. Na haya wamefanya, wamegongana na watoto wao kwa sababu amempeleka mtoto shule ambayo sio uwezo wake, na sasa hivi analinganisha tu na fulani, kwa sababu acha kujilinganisha wewe, acha kulinganisha utaingia hasara, acha kujilinganisha utaumia, acha kujilinganisha, ukijilinganisha utaumia, utajikuta unafanya mambo nje na Mungu. Haleluya, haleluya. Mambo muhimu ya kuangalia haya. Naomba kanisa tusimame. Ni mengi, ni mengi, mengine nitamalizia baada ya pili. Tulia mtumishi wa Mungu, tulia. Kwa sababu ya kutokuvifisha viungo, unajikuta unafanya jambo ambalo kwa sababu hukumpa Mungu muda wala nafasi, kwa sababu hukuvifisha viungo vyako. Iko nguvu ya damu ya Yesu ndiyo ya kuweza. Mungu uliye hai mtakatifu, kuna mtu mmoja unazungumza naye anajikuta Yesu kabisa atakienda mbele haoni, kwa sababu hakukupa muda wa kuomba. Ee Mungu, watoto wake Mungu wanaumia na wamerudia njiani, wamemjeruhi moyo kwa sababu hakukupa muda wa kuomba. Ee Mungu uliye mtakatifu, maana katika viungo vya mwili tunajikuta tumekosea. Vitu vya mwili Yesu Kristo vimetufanya tukosane na wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Yuko mtu anaye ya vitu vya dunia. Paulo anasema ninalotamani kulitenda, najikuta ninakosea, najikuta nimerudi nyuma, najikuta silitendi Yesu. Paulo alikuwa anatubu, alikuwa anatubu mbele za uso wako. Ee Mungu, kuna watu wamerudi nyuma, wamegeuka. Ee Mungu, kama chumvi, hata maisha yanaacha kwenda kwa sababu maisha magumu. Ee Mungu, ya kutokusikia yale uliyonenayo, ya kutikiswa tu, ya kutikisika tu. Wewe Mungu unasema vifisheni viungo vyenu vya mwili. Bwana Yesu, tuko hapa, yuko baba, yuko mama, amekwama katika safari yake. Mungu wa madhabahu ya Bwana majibu, hakuna neno lililofichwa kwako. Unasema vifisheni viungo. Ee Mungu, katika kanisa lako, tazama baba yule na mama yule. Ee Yesu, peke yake hawezi haya kuyashinda, yanahitaji nguvu zako, nguvu ya damu iliyomwagika msalabani. Mungu wa Bwana wetu Yesu, safari mbele haionekani, adui Mungu, milango imefunguka kwa sababu ya kutikisa. Baba, peke yako ndiye Mungu unayeweza kuyafanya yote. Bwana Yesu ni mtakatifu. Yuko mtu mmoja ambaye anasema Mungu, mimi siwezi haya na ni mengi haya Bwana Yesu niliyosikia, liko neno lako unataka kunivusha. Mungu wa Bwana wetu Yesu, kuanzia siku ya leo nataka nisimame na wewe, nisimame niwe imara. Ee Mungu, sikuwa imara, nimetikiswa tu. Naomba damu yako leo nitetee. Nataka niombe na mtu mmoja anayetaka kusimama imara, ambaye akisema lisiwepo la kuzuiwa, asiwe la kutikisika. Inua mkono.
Wako nikuombe tu hapo hapo. Nataka niombe na mtu mmoja anasema, hapana, mimi nimegundua siwezi. Inua mkono wako juu nipate kukuombea. Nataka nianze kuomba wala sirudi tena. Baba, katika jina la Yesu, endelea kuinua mkono. Nataka nitume malaika waguse mkono wako. Unayenyamaza kimya, nyamaza. Funika macho yako, tuinue mkono. Unasema mimi nimegundua ninaweza kutikiswa katika dakika yoyote. Inua mkono, nataka niombe. Baba uliye hai, mtakatifu, Bwana wa majeshi, natuma nguvu za Roho Mtakatifu kumgusa kila mmoja. Yesu Kristo aliye hai, unasema vifisheni viungo vyenu vya mwili, maana Bwana usipokufa katika roho. Paulo anasema nakufa kila siku, nakufa kila siku kwa sababu ya ulimwengu. Ndipo sandako ya masaka yuko mtu mmoja, malaika pita kwa wanaume hao, pita kwa watoto hao, pita achilia neema ya kusimama imara, wasitikisike kwa damu ya Yesu, nguvu zako ndani yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukiwa umesimama hivyo hivyo, songa mbele hapa tupate kuachilia neno la madhabahu. Ni moto na achilia damu ya Yesu ikufunike, damu ya Yesu ikufunike, nguvu za giza na utawala wa kuzimu, achia watu hawa katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikufunike, damu ya Yesu ikufunike, damu ya Yesu ikufunike, na iachilia nguvu ya damu ya Yesu ya uponyaji na ulinzi, nguvu ya damu ya Yesu, nguvu ya damu ya Yesu, nguvu ya damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Naachilia ulinzi kwenye hiyo miguu, wepesi wa kutumika. Naachilia ulinzi katika maisha yenu yote kwa jina.